Sio kweli. Unijui vizuri, unanichukulia tu kispoti spoti. Lakini sina baya mimi. Kwenye mambo hayo niko vizuri sana. Maana mimi sasa mimi ushirikina sio kuuishi tu. Na ukologea mpaka kwenye vyakula. Sasa utaniambia mimi sio mshirikina, mimi konki la washirikina babu.
Lakini hapo ametuma vijana wake na yeye mwenyewe hajaja. Sipati picha siku akija, sijui itakuwaje.
Ndio nataka mimi mwenyewe kama aniogope anifuate titi for tat, afu tueleweshane.
Au mtaombana msamaha huko huko nyinyi kwa ninyi wenyewe huko.
Kwa bana msamaha bado, kwa sababu kaonyesha dharau na bado anaendeleza dharau, na mimi nilishamwambia mimi haniwezi na ananijua kabisa kwamba haniwezi.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida ya channel hii bana, nikuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Ni siku nyingi hatujamtembelea mama yetu Mama Salama, lakini leo ametuita na jambo lake, tukasema hapana, ngoja tukamwangalie. Mama Salama, habari ya wewe?
Safi.
Habari ya majukumu,
Fresh.
unaendeleaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kidogo sasa hizi naona umeanza kuwa mpole sasa. Sisi tunapenda upole huo huo kwa sababu najua kuna kitu kimekuingia.
Nimekuwa mpole kuhusiana na nini yani labda?
Tunaelewa tu sisi, kabla wewe kutuita tulijua kuna jambo huko.
Aliwezi kunifanya upole kwa sababu bado wamenishindwa yani. Kwa sababu wangekuwa wananiweza wangegusa shoti iliyokuwa kwenye nyumba yangu, alafu ndo wajue kwamba wanaweza.
Vipi lakini maki umeanza kwa mafumbo, sijaelewa vizuri.
Taelewa tu. Yaani kwamba wamekuja wale wachawi wakiongozwa na kile kitoto, wamezunguka hapo nje, wameweka vikao vyao visivyokuwa rasmi. Na mimi nimefanya kuwaangalia tu, si kwamba mimi tukio likifanyika nje mimi ndani kwangu kibosi. Kama nimefunga leli screen. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaona. Ila kilichowashinda wao kugusa nyumba ili ndo mje sasa muwakute. Ndo kilichowashinda wao. Na wanaelewa nyumba ina shoti.
Wamekuja lini? Maki sisi hatujui, siku nyingi hatujaonana na wewe.
Jana usiku wamenisumbua sana, oni mpaka leo nimechoka hapa nina usingizi wa hatari. Yaani jana nimefanya kazi ya kuwaangalia wao tu.
Sisi tumekuona umekaa kinyonge, tukasema hawa wamemweza huyu, labda wamempiga tayari, hata nani hawezi hata kutembea.
Hapana, sio kweli. Kwenye vipengele hivyo bado. Hawajafikia huko.
Unasema wamekuja walikuwa wengi, na unahisi kwamba ni walikuwa wangapi? Labda kwanza tuanze kwa kujua idadi yao.
Kwa idadi kwa haraka haraka pale sikuweza kuwahesabu kwa sababu walikuwa wananiletea mizunguko mizunguko, mara huyu anajitokeza mbele, huyu anarudi nyuma, ni hivyo. Walikuwa kama wanacheza ngoma yao fulani hivi ya kichawi.
Na wewe mwenyewe hesabu
Kwenye somo la hesabu nilikuwa sipo vizuri sana. Kwa hiyo pale nimeshindwa kuwahesabu.
ukashindwa kuhesabu.
Ila kwa mbali kale katoto kalikuwepo. Alikuwa kama vitoto kama vitatu hivi. Hivyo vingine sivijui.
Unasemaje sasa, walikuja kukutesti au walikuja kufanya jambo lao na kuondoka?
Na hisi kuna kitu alikuja kufanya ila sasa ndo wameshindwa kuingiza ndani. Kwa sababu nyumba yangu mwenyewe si nzito.
Sasa unajuaje kama wao masharti yao ilikuwa itakuwa wafikie nje wafanye mambo yao pale nje na waondoke? Hiyo kwako wewe imekaa vipi?
Ndio basi hawajanizuru, kumbe wamekuja kucheza tu nje. Na hapo nje pia kwenye uwanja nataka pia nipadhibiti.
Angalia usije kwa amekuwahi hapo nje.
Sio rahisi. Yaani huwezi kuniloga bila hujajua zindiko la nyumba yangu likoje wewe. Ukaja tu nanilia ukaanza kufanya mavimbonga yako ukachimbia kitu kwenye uwanja wangu. Ujipange. Ha?
Lakini Mama Salama, mimi bado sijaelewa, labda mimi ndo kidogo nakuwa mgumu kuelewa. Vipi kuhusu yule mzee? Amekutafuta, umemtafuta, au wote mmeamua tu kuvimbiana, yani kila mtu anataka kumuonesha mwenzake ubabe?
Kutafutana hivi kikawaida tujatafutana. Ila ndo ananitafuta kwa staili hiyo sababu ule msafara umeongozwa na mjukuu wake. Ushanielewa eh? Ina maana ule msafara bado ni yeye ndo yani yeye ndo bado anaendeleza bifu. Kwa sababu analiendeleza sina jinsi.
Na wewe mwenyewe.
Na mimi inabidi tuendelee kazi kazini tu.
Lakini kumbuka wewe ulikuwa ni kama mteja wake na ulimpeleka mgonjwa, na japokuwa alikosea masharti, lakini ilikuwa ni issue ya kawaida sana hiyo kuliko kufika huku mnakofika.
Tofauti na uteja kuna siri nzito nyingine iko nyuma ya pazia. Tofauti na huo uteja unaosemea wewe alouharibu masharti, pia kuna lingine kuu liko kwa nyuma. Wenyewe wanaita behind the scenes, ndio hivyo? Ndio mambo kama hayo. Mimi na yule mzee tofauti na bifu hili.
Tulikuwa tuna bifu lingine hapo nyuma ambalo sikuwahi kulitrendisha hata siku moja. Kama kuna siku nakumbuka nilikuedisia kwamba kuna mganga alinishawishi niingie naye kimahusiano ili niweze kupata hela. Ndio huyu babu.
Ah, kumbe ndo huyu.
Tofauti na vile, maana alinifanyia yale matukio na sikupata faida yoyote ya kuhusiana na hela, kama unakumbuka vizuri. Ndio huyu. Kwa bifu langu mimi na yeye limeanzia mbali, limeanzia kwenye hayo mahusiano ambayo ya kufosi. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kumaliza ile bifu leo wala kesho. Na mimi namwambia atamtumia sana ule mtoto, lakini ataingia tena kwenye 18 zangu, atajaa tu.
Lakini Mama Salama, wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu ni nabifu naye, lakini bado tena ukamchukua mgonjwa ambaye ni Mama Franci ukampeleka aweze kumsaidia, haoni kama na wewe ulikosea?
Sikukosea mimi mwenzako, nina akili nyingi. Na hata itikeli zangu pia sizifanyi kwa kukurupuka. Nilienda pale kuna dawa nilikuwa naitaka, hasa hii ya kugandisha. Yeye ndo alikuwa nayo karibia kopo zima, muulize ile kopo analo, kama siku unafanikiwa kuongea naye. Ni maana nimeliiba ndani kwake. Sikwenda kinyonge. Kwa sababu namjua ana tamaa, na mimi nilianza kuzibalance tamaa zake, nilianza kuiba ndani kwake. Kwa hiyo nilivyoipata ile dawa na ndo namshughulika nayo yeye na timu yake.
I say. Kwa hiyo vipi sasa hao watu wake aliowatuma, kuna ujumbe wote labda nani? Kwa sababu unajua kuna jumbe huwa zinaachwa mbalimbali, mwingine anaacha ishara tu kwamba hiki kinaashiria kitu fulani, au kuna maandishi yanaachwa ukutani, kuna chochote ambacho kimeumachiwa pale kwamba labda kuna kitu fulani atakuwa ukifanya.
Walichokuwa wanakifanya wao, kuna nyimbo walikuwa wanaimba tu chinja, chinja. Ina maana kama ua. Hasa mimi kuniua hawaniwezi. Nyimbo zao tu zisizokuwa kichwa wala miguu. Unajua wachawi wana nyimbo zao za kipumbavu pumbavu. Hasa chinja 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 nini? Wanazunguka wanacheza ile mduara fulani. Wamecheza sana. Nimewaangalia, mwisho nikaona mapunguani. Anayejielewa aguse nyumba tukutane asubuhi.
Mama Salama, najua wewe ni mzoefu sana, najua wewe ni mtaalamu sana. Vipi sasa umesha baada ya wewe kuwaona na umeona kabisa hali ni mbaya, kwa sababu idadi ya hao watu waliokuja ambapo mwenyewe unasema nilishindwa kuwahesabu, manake watu wakiwa kuanzia watano sita kuendelea wanakuchanganya. Vipi sasa umekimbia kwenda kwa wale watu wako kule, kwa wazee wako pia waweze kusaidia chochote, au umejaa kiburi umesema mimi siendi popote?
Kwenda mahali sijaenda. Mimi sasa hivi nafanya tu mawasiliano ya simu. Naye mtaalamu wangu yuko Sumbawanga na unafanya naye connection mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sina pressure na kaniondoa hofu. Kwa hiyo siwazi chochote, ndio maana unaniona sijali yani. Najua tu atajaa.
Mama Salama, angalia, maana haya mambo tusiyachukulie poa poa, yasije kakuaffect.
So kweli unijui vizuri, unanichukulia tu kispoti spoti. Lakini sina baya mimi. Kwenye mambo hayo niko vizuri sana. Maana mimi sasa mimi ushirikina sio kuishi tu. Na ukologea mpaka kwenye vyakula. Sasa utaniambia mimi sio mshirikina, mimi konki la washirikina babu.
Lakini hapo ametuma vijana wake na yeye mwenyewe hajaja. Sipati picha siku akija, sijui itakuwaje,
Ndio nataka mimi mwenyewe kama aniogope anifuate titi for tat, afu tueleweshane.
au mtaombana msamaha huko huko nyinyi kwa ninyi wenyewe huko.
Kuomba na msamaha bado, kwa sababu kaonyesha dharau na bado anaendeleza dharau, na mimi nilishamwambia mimi haniwezi na ananijua kabisa kwamba haniwezi.
Lakini Mama Salama, kwa nini msisamee haya mambo tukaachana nayo kabisa? Hata sisi wenyewe habari za kila siku mganga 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 na Mama Salama, mganga na Mama Salama, kidogo zinatutatiza kidogo. Kwa nini msiachane na haya mambo tukaendelea na mambo mengine?
Sio kirahisi hivyo kama unavyoongea. Kwa sababu hii issue bado ni pambe, issue bado ni kubwa. Kaamua kufanya unyama, ndio maana jamani na mimi najivalisha mabomu. Sio kwamba sina akili, na akili zangu timamu na ninajielewa. Kwa sababu yeye kalianzisha, siku zote anayeanzisha aonekana, anayemaliza na anaonekana. Niacheni nitambe.
Sasa waambie mashabiki zako, waambie hawa watazamaji, maana kuna watu wanakupenda sana huko Mama Salama. Wasema Mama Salama sisi tunampenda, tumeanza kumshabikia kwa sababu ana misimamo yake, akiamua kitu hashindwi. Sasa unawaambia nini hawa watazamaji wako, hawa vipenzi vyako?
Ninachowaambia haya mambo tunayopambana sisi sio madogo, ni mazito. Na kama ni mazito msipende kuyaingilia, maana ni mazito. Mambo ya kichawi kichawi, mambo ya kishirikina inakuwa ngoma nagwa. Kwa hiyo mawili, ushinde ushindwe.
Kwa msiyaingilie, yaacheni kama yalivyo tu, yarekebishe huku sisi kwa sisi.
Bana, ninyi msiingilie, yaacheni. Mama Salama yeye kazi yake ni kurekebisha. Bana, Mama Salama, asante kwa muda wako.
Haya, asante.
Tutawajuza nini kinachoendelea kati ya Mama Salama na mganga wake bana. Hii vita sio nyepesi.